John Heche ameonekana kushambuliwa sana huko Twitter. Hii ni baada ya kuonekana akilishangaa deni la taifa. Kupitia Twitter, John Heche ameshare picha hiyo hapo ambayo ilikuwa ni taarifa kutoka Jambo, imeandikwa deni la taifa trilioni 97.35 CAG kichere, alafu imewekwa pale na picha yake. Sasa John Heche ameandika pale juu hatari. Sasa comment ndo zimekuwa nyingi sana kutokana na yeye kushangaa. Mmoja kati ya wadau ameandika hatari kivipi? Mtu mwingine ameandika nyie wenyewe chama mnakiendesha kwa madeni hadi mnatuomba sisi. Mtu mwingine ameandika unasema hatari sawa, tupe njia gani utatumia kukamilisha miradi nchini Tanzania pasipo kukopa pesa yoyote, huku ukihakikisha mzunguko wa pesa nchini unaongezeka na kuwa stable, au ndo yale yale tutatumia illiterates kuzuia mifarakano ili mradi yatokee yale ya Rais Odinga maslahi binafsi. Mtu mwingine ameandika hapana, sio deni la taifa, ni deni la mama. Si tunasemaga pesa za mama na deni basi liitwe hivyo. Mtu mwingine ameandika kwa nini umeruhusu vijana kumshambulia katibu mwenezi BAWACHA Taifa Bi Sigrada Mligo? Ulishindwa kuwazuia? Mambo kama haya yanachafua taswira ya chama na kuleta hofu kwa wananchi kama mnafaa kupewa hatamu ya kuongoza nchi. Mtu mwingine ameandika mlinzi wa kiongozi wa chama taifa anampiga kiongozi wa chama taifa mbele ya viongozi wa chama taifa. Nafikiri hii ni kutokana na lile sakata la yule mwanamke ambaye inasemekana amepigwa na walinzi wa Heche. Mtu mwingine ameandika nyie wenyewe mnajiendesha kiasara, ndo maana mmeweka michango ya tone tone ili tu tuchange, na tulivyo hatuna baya tunachanga. Mtu mwingine ameandika economically deni himilivu maana yake ni kwamba mwenendo wenu wa uchumi ni positive na mapato ya nchi yanaongezeka plus miradi mipya ya kimkakati. Swali langu hapa ni je, huo uchumi umekuwa lini physically na itawezekana vipi kusustain hilo deni ili hali kila mradi unapata hasara? Mtu mwingine ameandika je, pato la taifa linahimili hili deni? Mtu mwingine ameandika aisee mpaka uchungu, alafu watu vijijini bado wanaishi nyumba mbaya na mbovu, pia vyoo ni vya shimo, hata sinki la kuflashi hawana, na deni liko hivyo trilioni 97 na pointi. Da, dharau nchi hii imekomaa, haivumiliki tena na tena, no reform no election. Mtu mwingine ameandika samahani, nyie wanasiasa ni waongo, mnatupiga maneno ili tuingie kwenye mfumo, hamna uwezo wa kurani nchi kwa pesa za ndani tu, never happen. Mtu mwingine ameandika hivi nini kifanyike na sisi wananchi tuungane, tukope ili idaiwe serikali. Mtu mwingine ameandika kipi bora, kuchangia wananchi maskini au kukopa Benki ya Dunia, ila siasa jamani. Mtu mwingine ameandika trilioni 97, maana kila raia anadaiwa milioni ngapi ngapi hapo, kiongozi kwa kitu gani haswa? Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia John Heche akionekana kushangaa deni la taifa ambalo inasemekana mpaka sasa hivi ni trilioni 97.35. Hii ni VOT Media. Nini maoni yako? Tumechangamka.